Good morning, baby.
Yeah, morning.
Uliamkaje?
Poa tu, uko poa?
Ndio. Unafaa chai?
Yeah. Yeah.
Unaweza kunywa kidogo?
Fanya yako.
Nikukunyishe. Sijui unapenda.
Okay then, no. Kunywa sana.
Asante.
I'll make another one.
That was yummy.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's good.
Guess what?
Mm-hmm.
Unajua vile nilikuwa na gonjwa kidogo.
Yeah.
Na nikaenda kwa hospital.
Yeah.
Well, I couldn't believe it, so I had to do it myself. It's positive.
Positive nini?
Mimba?
What?
Yes.
Mimba?
Ndio.
No. Hivi kwa nini umeamua kuchukua maamuzi yake? Na kwa nini haujanishirikisha mimi au kuniambia kuwa unataka kuzaa?
Marafiki yangu wote wanazala. Sasa mimi sitazala.
Sasa kama wale wanazaa na wewe mpaka uzae?
Ndio, je tuko ready.
Weye uko ready, sio mimi. Mi sijawa ready kuwa na mtoto sasa hivi. Hivi yesterday nimekuuliza bado unatumia zile pills. Umeniambiaje?
Ndio.
Sasa inakuwaje leo unapata mimba?
But baby, I cannot just be taking those pills every single day. I need a child. I am happy God has blessed me. I'm having this child for you and me. We gotta
Kama wewe uko tayari, mimi siko tayari. Huelewi?
Johnny!
Jua siko tayari.
Johnny! Johnny!
Anyway,
Swedi! Swedi! This baby together. Please, Swedi. Please, my love. Love me. Show me some care, just like I will do anything for you. Do the same.
unajua baby, kitu nataka utambue kuwa nakupenda sana. Na naomba uweze kunipenda kama ninavyokupenda. Kwa sababu ninavyokaa na wewe kwa muda huu, ninavyokutizama kwanza ulivyo. Yaani furaha inakuja mara kwa mara. Haswa nikitizama macho yako, vile ulivyo, mtoto na midomo mizuri. Mama, sijui nifanye nini ili uamini kama nakupenda. Kwa hiyo jisikie huru kuwa na mimi. Jiachie. Unachotaka niambie, nitakufanyia. Kama sina nitaweka bidii ili uweze kuridhika mpenzi wangu. Hebu cheka nikuone baby.
Yaani siamini. Yaani hata sijui niseme nini because I'm so confused. Sijui nikwambie nini. I'm just feeling like an angel, I guess. No. Thank you so much kwa kunipenda, for everything. I can say it's kind of hard to get someone who loves you like I deserve. I love you so much.
Yeah.
Hii ring ni ya nani?
Ring? Umetoa wapi?
You know, nimepata kwa mfuko wako. What do you expect? Are you trying to cheat on me? What's going on?
No, let me see, let me see. Hold on, hold on.
What for? Like seriously, do you want me to come down?
No, listen, listen, listen.
Like seriously?
No, listen, babe, listen. Okay? Listen. Yeah?
Just tell me what is it?
Please, will you marry me?
This, you're kidding, okay? Of
I'm serious. Please. Just say yes.
course, love. Of course.
Oh, babe. Okay.
I love you so much.
I love you too. Thank you.
Dada!
Kuna nini? Mbona furaha sana? Ishara kwa
Nimevalishwa pete, nimepata mchumba.
mchumba amekuvalisha pete. Mchumba gani huyo?
Anaitwa Swedi.
Swedi? Swedi wa wapi huyo?
Atakuja very soon, utamuona.
Naona mdogo wangu kuna furaha sana.
Tena sana.
Haya, nataka kwanza nimuone huyo Swedi.
Atakuja very very soon. Tulie tu mgoje.
Sikiliza kitu nikwambie mdogo wangu. Nafurahi sana sana kusikia kama unapata mchumba.
Asante dada, asante.
Nasikia. Unajua hapa Bulaya mtu kupata mchumba ni vigumu sana sana tena sana. Na nakuombea Mungu akubariki tena kubariki sana, muishi naye mzuri. Umwambie mchumba wako akuwe free. Nataka nimuone na nifurahi mdogo wangu.
Oh, asante dada. Nashukuru sana na nashukuru Mungu tena nimepata dada mkubwa kama wewe mwenye ananipenda na mimi pia nakupenda sana.
Hata na mimi mwenyewe nakupenda mdogo wangu. Si unajua tuko mimi na wewe tu mdogo wangu, afu nikose kukupenda kweli?
Laura, what are you doing?
Yeah, I'm reading the Bible.
Bible. When did you even start reading Bible?
All the weekends. You can join me if you want.
Interesting. Okay.
Thank you for joining me reading the Bible, and I hope you join me every day when I read the Bible.
You're welcome, and I will always, darling.
Thank you. Anyway, before we go to sleep, I want you to pray, please.
It's free. Oh Lord, thank you for the day and the word. Can you always protect us as we are going to sleep? I pray and believe. Amen.
Amen. Let's go to sleep.
Let's go to sleep. Hi, darling.
Habari asubuhi.
Poa, vipi hali?
Naamka. Ama nimekuamsha.
No, hujaniamsha, ndo naamka tu sasa hivi. Vipi?
I'm just so happy. I can't believe. And I can't wait to see you again.
Me too, baby. You know that I miss you so much, yeah?
Asa utakuja saa ngapi? 'Cause sister yangu, yani, she's just so excited. She wanna see you.
Okay, baby. Let me get ready na mimi nitafurahi sana kumwona dada yako.
Okay.
Okay?
Acha basi pia mimi niamke.
Pendeza leo.
Asante.
Pendeza sana bibi wangu.
Chinge basi. Hmm? Come on, are you listening to me? Unanisikia? Hey. Huyu ni sister yangu mkubwa and what is it? Mbona mnaonana hivyo?
Ni macho yangu au ninalota?
Hani? Mnajuana? What's going on? Simuongee.
Hi, baby. Okay. Baby, unajua ke niko na mimba na hatuyauza hata kitu. What about maybe we should get a crib or a pram? You know I'm giving birth soon.
Why you tell me that?
Baby, I am 8 months gone. We're gonna have our baby girl soon. In less than 1 month.
Hivi ni mara ngapi nilikwambia kuhusu hiyo mimba?
Oh, baby, you know that it's already too late. What can we do? We just need to embrace this gift from God.
Siko tayari kuwa na mtoto sasa hivi. Huelewi Kiswahili? Wakati umebeba mimba ulikuja kuniambia? Eh? Kwa nini huelewi lakini? Siku nyingine usione nimetulia alafu ukaja unaniletea maswala sijui baby baby nina mimba sijui nina nini, nitakutandika. Kuanzia leo ninatoka humu ndani na hutoniona tena na kuacha wewe na hicho kimimba chako, mtajua wenyewe. Sitaki kusikia tena maswala ya mimba, na siku nyingine urudi kutandika makofi.
Salome. Vipi?
Kikalapa. Aksanti.
Nilikuwa pale nje, nilikuwa nasikiliza kila kitu kyote mko naongea na Swedi. Ulimfaa nini?
Sijui hata nimefanya nini.
Mungu wangu.
Ametumbu.
Tumbo.
Tumbo inaluma.
Basi jikaze kwanza Salome, jikaze kwanza.
Ah, ita ambulance.
Subiri nitaita ambulance lakini jikaze kwanza.
Ah.
Salome! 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 Baada ya rafiki yangu kuzala akakufa. Alafu leo haujui mtoto anakula nini, haujui mtoto iko wapi, haujui mtoto anavala nini. Alafu leo unakuja kwangu asa unataka kuoa mdogo wangu. Kweli inaingia akilini mwangu hao niko msazi. Tena nakwambia hivi, sitaki nikuone hapa. Nikiingia mnyumba wewe na rafiki yako nikutane mshatoka hapa. Ose uko huko. Nilikutafuta kule chini kote na kukosa, kumbe huko humu ndani huko chumba kuna ikala. Jua nini uko nalialia mdogo wangu? Eh? Nisha kuambia juu yule mtoto mwanaume sio mwanaume mzuri jili yako. Angalia gisi ya uyakula. Eh? Na ningekuwa nilijua yule mtoto mwanaume mapema, kweli singekuruhusu upendane naye tufikie paka hivi leo unakuwa mtu mwenye hauna furaha, kukula ukuli, na mimi mwenyewe sijisikii kama niko na amani. Eh, mdogo wangu.
Unaona ni rahisi, yeah? You don't understand, do you? Just imagine, I've lived for 5 good years with him. Na leo unaniambia just mwache. You're just breaking my heart. And I'm trying to think, is this real or not? I just can't. Okay. Nimedhani nimepata mchumba. Nimefurahi. And then everything all of a sudden, it ended up being a mess. Something I've never expected in my life. Okay. Right now, I feel I'm dead. I don't feel myself right now. Sijui nitaanza hata aje, nitaanza kuongea aje hata. I don't know what to say at all. If you can do me a favor, just leave me alone. Okay? Just go.
Sawa basi, ngoja nikuache.
Mommy, I want to ask you something. Why was Auntie crying all the way night?
Auntie?
Yeah.
Alikuwa analia?
Yeah.
Ya kwanza auntie yako alikwambia nini?
She didn't tell me anything. She was just crying all the way night.
Okay, una uhakika kukwambia hata kitu kimoja kweli?
No.
Mimi sijui kile kinamtuma iko nalia. Kama ni vitu gani vinamsumbua mkichwa wake sijui. Wewe achana naye, wewe kunywa kwanza yako chai. Eh?
See ya, baby, you call me.
I don't baby me, please. The reason why I called you here is for two things. One, to clarify that you don't have to think that my sister told me that and I saw this. No. It's my decision. Ni mimi mwenyewe, I felt like it's enough. All the drama, all the stuff. I have to think all over it, and I've seen I can't handle it anymore, okay? And the other thing, the ring. I don't think I deserve this. For sure. I think you will have to give someone who loves you as much as you do. Good luck in your life. I forgot something. I think my sister told me something, taught me something very big, and that is to be thankful. And I want to be thankful for everything, the moments, the places you take me, and the love, and also the pain. I think I've learned more, and it's enough. Bye.
Please, Swedi. Please, my love. Love me. Show me some care, just like I will do anything for you. Do the same for me and your unborn child. Please, I beg of you. Love us back. Love, love us back. Love us back. Love, love us back.
BK, it's still freezing outside. I need to go back inside.
Okay. Don't forget about the Bible studying in church.
You don't worry about that. I'll be no time.
And say hello to your mom and dad.
BK, I told you I don't have a dad. I only have a mom.
Oh, sorry.
Thank you. Bye.